نقي ذاكر لله، المصطفى الصفي صلى عليه الله، أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة.
فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم، منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. Alhamdulillah, kabla ya hii video tumetanguliza muqaddima au muqaddimatan ani shamaili lmustafa au ani shamaili nabawiya au almuhammadiya. Tumetanguliza muqaddima kutokamana na maumbile ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu, na ndani ya muqaddima kama ule tukazungumza mengi, na moja katika mazungumzo ya muqaddima kama ule, unaposoma Ashamailu lmuhammadiya lazim usome mambo mawili au yatajwe mambo mawili, qadiyataini. Qadiyatu lula ni shikluhu lkhariji na qadiyatu thaniya ni shikluhu lbatini, shikli ya mtumi ya kiinje, mfano rangi yake, ndevu yake. Hii ni shikil ambayo yaonekana na kila mmoja. Mtume unaweza ukaambiwa kana rab'atan min alqaumi, alikuwa si mrefu si mfupi, ni shikluhu lkhariji. Na vile vile shikluhu lbatini, shikli ya mtume ya ndani, rahmatuhu ala sabili lmithal, amanatuhu, safauhu, wafauhu, hii ni shikluhu lbatini. Na ya ikhwan, dharuriyun jiddan, ni dharura sana sana sisi tujue Shamailul Muhammadiya, tumsome mtumi ni nani, tujue daraja na cheo ya mtumi sallallahu alaihi wasallam, tujue ausafuhu lkhalqiya na vile vile tujue ausafuhu lkhuluqiya. Na ndo utaona kwa nini niseme hivyo kwamba ni dharuriyun jiddan sisi kujua akhlaq na tabia na maumbile ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utaona ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaaibisha na kuwajerehesha wale makufar ambao kwamba wao hawakuweza kutambua daraja na cheo cha mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihi. Sasa fakaif idha kunta muslima, la siyama idha kunta muslima, hasa ukiwa wewe ni Muislamu utalaumiwa sana. Ingekuwa mpaka leo kuna wahyun rabbaniyun min fawqi sab'i samawat, basi tungelaumiwa wengi na wengi kwa sababu ya kutojua daraja na cheo cha mtumi na ausafuhu lkhalqiya na ausafuhu lkhuluqiya. Ikiwa makufar wamelaumiwa katika Qur'an kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, kwa sababu ya wao kutojua ile sharafu aliyokuwa nayo mtumi, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawajerehesha na akawaaibisha ndani ya Qur'an. Sasa mimbabi aula mimi na wewe, la siyama idha kunta min ummati almuhammadiya, hasa unapokuwa ni umma wa Muhammad, lazim umjue mtumi wako ni mtu gani. Na ndole moja katika shuara anasema, wafatakum an tubsiruhu biainikum fama fatakum bisam'i hadhi shamailu. Wafatakum, amewafutu nyinyi mtumi, bimaana amewapita mtumi, antubsiruhu, kumuona mtumi kwa macho yenu.
Biainikum, yani kwa macho yenu, yani bimaana sisi hatukuishi katika wakati wa Mtume Muhammad, katika uhai wake, yani hatujakuwa katika jumla ya masahaba walioweza kumuona Rasulullah sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Sasa anatuambia fama fatakum bisam'i hadhi shamailu, kwa nini isiwapite nyinyi? Mtume asiwapite bisam'i, kwa kumsikia. Mtume asiwapite nyinyi kwa kumsoma katika vitabu. Vitabu vimeandikwa ni vingi katika shamail. Anakuambia hadhi shamailu, hii ndiyo maumbile yake. Shamaili ya mtume yameandikwa kwa wingi sana. Sasa ikiwa kweli hatukumuona mtume katika uhai wake, lakini mtume tusikose kumsikiliza mtume ni nani, tusikose kumsoma mtume katika vitabu. Kweli mtume hatukumuona mpaka hata kusikia pia tunashindwa audio zinazozungumza au video inayozungumza shamaili ya Mtume Muhammad. Tunashindwa kusoma vitabu ambavyo kwamba vimeeleza shamaili ya Mtume Muhammad na sira ya Mtume Muhammad. Wafatakum an tubsiruhu biainikum fama fatakum bisam'i hadhi shamailu. Hii ni jambo ambalo nimependa kuashiria. Ikiwa kafiri amelaumiwa kwa sababu ya yeye kutojua ile daraja na sharafu ya mtumi, famin babi aula idha kunta muslima, la siyama idha kunta min ummati Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na jambo lingine, min babil faida, utaona hadithi zilizokuja zote katika babu shamaili ni ahadith ambazo zimepokelewa ni sigharu sahaba. Sigharu sahaba ni wale wadogo katika masahaba waliokuwa ni wadogo katika umri, bimaana vijana. Yani hadithi zilizokuja zote ikaeleza maumbile ya mtumi au sura ya mtumi au akhlaqi ya mtumi, zote zimeelezwa na vijana, haikuelezwa na kibaru sahaba. Yani katika babu shamail huwezi ukaenda ukaona ati kuna hadithi ambayo kwamba Sayyiduna Abubakar ameeleza katika babu shamail, bali utaona ni wale wadogo au ni vijana katika umri, kama mfano Hind ibn Abi Hala alikuwa ni mdogo katika umri, ameeleza katika babu shamail. Na utamwona Anas ibn Malik, Sayyiduna Anas ibn Malik, ambao kwamba huyu alikuwa anajulikana ni khadimu Rasulillah, ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu Mtume kuwasili ndani ya mji wa Madina na kukaa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10 min alhijra. Basi Anas ibn Malik au Sayyiduna Anas ibn Malik alikuwa akimtumikia Rasulullah sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Na utaona vile vile Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu alikuwa ni katika yani shigharu sahaba, na yeye ameeleza hadithi nyingi katika babu shamail. Sasa suala, mbona hadithi zote zielezwa na vijana isielezwa na kibaru sahaba? Jawabu, ulama wanatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana jamal, ana uzuri, lakini katika uzuri wake Mtume alikuwa na kitu kinachoitwa jalal au kitu kinachoitwa haiba, utisho. Sasa wale kibaru sahaba, kwa sababu ya ule utisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuweza kumuona Mtume, kumwangalia Mtume, bimaana hawakuweza kumkodolea Mtume macho. Ndio sababu ya wao kutoeleza hadithi yoyote katika babu shamail, kwa sababu ya kwamba katika uzuri wa Mtume kuna haiba. Sasa wao kwa sababu ile haiba ya Mtume Muhammad walikuwa hawawezi kumwangalia Mtume yani vizuri. Ndio Sayyiduna Anas, Sayyiduna Abu Huraira anasema, ma raaitu shay'an ahsana min rasulillah, sikuona chochote ambacho kwamba ni kizuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tena angalia lafdhi aliyoitumia, ma raaitu shay'an, sijaona chochote. Hakusema ma raaitu insanan, sikumuona binadamu, bimaana chochote, iwe ni dhahabu, iwe ni zabarjad, lakini ujue mtume ni mzuri kushinda kila kitu. Ma raaitu shay'an ahsana min rasulillah. Kisha anasema kaanna shamsa tajri fi wajhihi, kana kwamba jua lapita kwenye uso wa mtume, namna anavyotoa mwangaza, namna anavyoangara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikawa wale kibaru sahaba kwa sababu ya nuru kama hii aliyokuwa nayo mtume hawakuweza kumkodolea macho Rasulullah sallallahu wasallam alaihi, kama nilivyoeleza katika uzuri. Yani uzuri wa mtume kuna haiba, kuna utisho, kinyume na Nabii Allah Yusuf. Sayyiduna Yusuf alayhi salam alikuwa ni mzuri, lakini uzuri wake, ndani ya uzuri hakuna kitu kinachoitwa haiba au jalal, utisho. Na ndio utaona wale wanawake walipomuona Nabii Allah Yusuf, ule uzuri aliokuwa nayo, basi wakawa wamefitinika na ule uzuri wa Nabii Allah Yusuf, kama alivyotuambia mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Yusuf, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Mola anasema wale wanawake walipomuona Nabii Allah Yusuf wakatahayar, wakashangaa kwa sababu ya ule uzuri wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Basi wakafika daraja, Mola anatuambia waqatta'na aydiyahunna, wakakatakata mikono yao, wakachanachana mikono yao kwa sababu ya ule uzuri tu ambao kwamba uzuri uko, lakini ndani ya uzuri hakuna kitu kinachoitwa jalal. Mpaka wakasema hasha lillah ma hadha basharan, haiwezekani huyu kuwa kiumbe, haiwezekani. In hadha, hakuwa huyu illa malakun karim, illa ni malaika tena karimun. Sasa unaona Nabii Allah Yusuf ana jamal, lakini katika jamal hakuna jalal, kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia Al-Allama Sayyidi Ali Al-Maawi katika kasida yake, shahidu jamalaka fil jalali wa shahadu minka al-kamala fa'adhamunka wa bajalun. Shahidu jamalaka, wameshuhudulia ya Rasulallah uzuri wako, si uzuri tu, uzuri fil jalali, katika utisho, katika haiba. Sasa huu ndo uzuri wa mtume, kinyume na Nabii Allah Yusuf, shahidu jamalaka fil jalali. Na sifa ya tatu akataja akasema mtume ana aljamal, ana uzuri. Katika jamal kuna aljalal, kuna utisho, na vile vile mtume ana kitu kinachoitwa alkamalu, ukamilifu. Ukitaka kumsikia alinsanu alkamilu fi insaniyatihi huwa Muhammad ibn Abdullah, binadamu aliokuwa ni mkamilifu katika ubinadamu wake ni Sayyidi Rasulillah sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Sasa huu ndio utofauti baina uzuri wa mtumi na uzuri wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na hakuna katika tarehe siku yoyote mwanamke yoyote aloona uzuri wa mtumi akafitinika na ule uzuri wa mtumi, kwa sababu ndani ya uzuri kuna kitu kinachoitwa aljalam. Lakini lau ule utisho ungeondoshwa, basi wanawake wangefitinika zaidi kumshinda hata Nabii Allah, wale wanawake waliofitinika na Nabii Allah Yusuf alayhi salam, kama alivyotuambia Sayyidatuna Aisha, lawaimu Zulaikha law ra'ayna jabina la atharna biqat'i alqulub ala al-aidi. Anasema wale wanawake waliomlaumu Zulaikha, lau wangemuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau wangetizama ule uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la atharna biqat'i alqulub, wangezikata nyoyo zao badili ya mikono. Wale wamejikata mikono, lakini hawa wangeona ule uzuri wa Mtume wangezikata nyoyo zao badili ya mkono. Kwa nini? Kwa sababu Aljamalu, yani mahaba haiko kwenye mkono, bal mahaba iko kwenye moyo. Basi wao wangemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wangezirarua nyoyo zao kwa sababu ya ule uzuri aliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama nilivyosema, khulasatul kalam, ikawa kibaru sahaba hawawezi kueleza yani hadithi iliyokuja katika babu shamaili, kwa sababu katika uzuri wa Mtume tumesema kuna haiba, kuna jalali. Kwa wale watoto, kama kawaida watoto ni tofauti na wazee, kwa sababu wazee walikuwa na ijlala lahu, walikuwa wakimtukuza Mtume, wakimheshimu Mtume. Sasa kwa ajili kama hiyo hawakuweza kumkodolea macho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na hawa shigharu sahaba ndio wakaweza kutueleza hadithi zilizokuja zote katika babu shamaili. Nimependa nitosheka na hapa inshallah, kama tulivyosikia shamaili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya sisi kutoka katika maisha yetu ya dunia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.